Cha Zaburi, Psaume chapitre 113 verset 7 na Actes des Apôtres chapitre 13 verset 22. Psaume 113 verset 7. La Bible déclare, de la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigne. Verset 8. Pour les faire asseoir avec les grands, réponds avec moi, avec les grands. Avec les grands de son peuple, nous acclamons la parole du Seigneur. Nous lisons Actes des Apôtres, chapitre 13, verset 22. Actes des Apôtres, chapitre 13, verset 22. Puis il a rejeté, il leur suscita pour roi David, auquel il a rendu ce témoignage. J'ai trouvé David, fils d'Isaï, l'homme selon mon cœur qui accomplira toutes mes volontés. On acclame, tu es en train de s'asseoir et en acclamant la parole du Seigneur. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo yangu ya asubuhi ya leo kinasema au milieu des grands, katikati ya wakubwa. Ambia aliye karibu yako, au milieu des grands. Mwenyeko naingia katikati akukua fasi yake njo ilikuwa bana mutire de nulle part, atujue makozi zenye zilituma huyu mtu hakutanike pale. Dunia yenye tuko ndani ni dunia ya kutawala, yaani kama hautawale utatawaliwa. Objectif ya Mungu kuumba mwanadamu, alimuumba atawale juu ya kila kitu, atawale vitu vilivyo juu ya uso wa nchi, vilivyo chini ya maji na vilivyo juu. Ni sababu ya Mungu kuumba mwanadamu. Ukikufa na ukutawala ni bahati mbaya tu, lakini kwa mpango wa Mungu kila mtu aliumbiwa juu atawale siku moja, na kutawala iko mudomene tofauti. Note bien, hawezi tawala nje na uyatawalaka ndani. Siku Mungu atakuinuaka kwa nje na uyainuliwa ndani, utapata probleme kule mbele. Il ne faut jamais être grand à l'extérieur alors que tu ne l'as jamais été à l'intérieur. Kila grandeur yenye ilianzia nje ilibomoka, sababu taa ya Goliath ilikuwa ni grandeur extérieure. Mais grandeur ya David ilikuwa travailler par rapport à l'intérieur. Ndio maana mtu mwenye ko travailler mu grandeur intérieure akuwake na boga ya maobstacle za kabambi zenye anakutana naka nazo, sababu aliye ndani yake ni mkubwa kuliko kila atakachokutana nacho. Hauna sababu ya kukesha usiku uko nakemea mapusi na uko sire na Mungu munabeba ndani. Mimi nakumbuka volka inatomboka, niko en direct, niko namfuata baba ku Facebook, anasema mimi nasimama sawa ange wa hii ville na mimi na deklare kwa mamlaka nimepewa na Mungu comme sentinelle wa hii ville, le volcan doit s'arrêter, et le volcan s'est arrêté. Au yapiga makofi, nasema kama uko sûr na Mungu mwenye unabeba ndani, hauna sababu ya kuogopa. Bitu vidogo vinaogopeshaka mtu mwenye haiko travailler intérieurement. Ndio maana attention na mtu wa prière, attention na mtu mwenye alikala wakati ya kutosha kunasikia parole. Ni mtu mwenye unaweza négliger extérieurement par rapport na ma faiblesse externe, mais hauko sûr na makalite intérieure zenye ziko ndani yake. Biblia inasema hivi, mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake na mpumbafu huibomoa kwa mikono yake. Kinachonishangaza hapa, byenye binabomola ndoa binaonekana ni mikono.
Lakini vilijenga havijasemwa ni nini. Wanasema tu mwenye hekima hujenga nyumba yake. Yani ma qualité constructive ziko invisible extérieurement, mais ma défaut destructif ziko visible à l'extérieur. Byenye bilikuharibu batu banaweza biona, lakini bya bilikujenga biko ndani, ni siri yako we na Mungu mwenye alibitiaka ndani yako. Niko na ikiri juu ya hii madhabahu leo, Mungu akujenge ndani, hapana nje. Mungu akuconstruire ndani. Ni sawa obstacle tu fulani ya maisha yenye inaweza kupata. Unajua mu maisha kuko shida mwa nimeelewa. Kuko watu wenye habakupata chance ya kuapparaître mbele, bakafichwa nyuma. Iko sa joueur hakukuwa ku photo ya kuanza match, mais mwisho ya match jina yake iko ku marquoir, alimarquer but. C'est-à-dire hana presse aanze, iko tu sûr na qualité zenye iko nazo, anajua mwatengia ku photo, mi sina problème na mais jina yangu iandikiwe ku marquoir. Mungu asikutie katikati ya batu benye batasoma historia za watu, lakini akuweke katikati ya watu be batandika histoire. Mkimtafuta ku photo ya kwanza macho haiko. Ndio maana wale watu walizaliwa mafamille yenye liba négligé. Bakasomesha baene famille kainvestire mwabo. Un moment bakakunéglige. Bakasema na wewe tour yako iko. Kumbe tour ya mwanadamu na ya Mungu habikuyeli moya. David anazaliwa mfamille yenye baba kukuwa na confiance naye. Anakamata ndugu zake kina Eliabu, kina Shama, wanatangulia banaenda mu formation militaire, mu académie militaire, banakuwa ba vrai soldat, bana servir armée ya Saül. Mais présence ya bandugu ya David mu armée ya Saül haikutuma babake na David anajulikana. Lakini siku yenye David atangusha Goliath, Sauli atauliza huyu mtoto ni wa nani? Bandugu yake balikuwa formés ku armée, habakuleta jina ya baba yabo, lakini David mwalikuwa rejeté, siku aliapparaître famille kajulikana. Nataongea na mtu mwalikuwa rejeté mu famille, apparition yako itaélever nom ya famille yako. Kuko batu benye bangali mu ombre mu famille juu au ya apparaître. Notez bien, paraître sans être, c'est disparaître. Le problème à toi, c'est parce que tu veux paraître. Tu dois d'abord être. Ndio maana Mungu hakukuwa apparaître avant, non. Mungu alisema jina yangu niko, je suis. Sema amen. Alikuwa kwanza mbele ajitokeze. Mtu aliyokoka seme amen. Utanielewa leo, mbele baba kukirie baraka za hii mwaka, utahakikisha leo Mungu amekuketisha katikati ya wakubwa. Mu maisha ya David, kitu nilipenda, David alicomprendre kama eko rejeté. Ni bahati mubaya uone mtu mwalitupiliwaka na anajitupa. Ni kuto kujielewa. Siku Mungu anakuonyesha faiblesse yako, manake anakukumbusha kama una droit ya kudemeurer mwa ile faiblesse. Siku Mungu anafungua macho yako angalie faiblesse ya familia yako, manake Mungu iko na kurappeler kama wewe ndio solution ya hii problème yenye uliona mfamille. Siku Mungu anafunua macho uone besoin za hii église, manake Mungu iko na kurappeler que tu es parmi les solutions de cette église. Parce que tout porteur de solutions est un visionnaire. Nani mtu anaamini Mungu atamketisha katikati ya wakubwa? Inua mkono juu. Utanielewa? Uliza mwenzako, mimi naingia. Kule kwa David alikuwa rejeté, pamoja na kujua kama nimetupiliwa, Haikumumbia chuki ya bazazi yake. Hata babako alikatala mimba na ukasikia histoire kama alikatalaka, ni baba yako tu. Hata baba alibakimbiaga kenda Walikale mu carrière, leo anapiga 20 ans, ni baba tu. Damu yenye uko nao muweye ni damu yake. Daudi akasema huu ni baba, bien que rejeté, mais je vais me concentrer sur le pays yenye mimi nabakiana nayo. Ndio maana Yesu sana anapana mfano ya talanta. Aliona sasa huyu jamaa mwalienda zika talanta mwa kichwa chake kuwaka sawa. Jifunze kutumia kidogo ulio nayo. Mungu mweniko na kupreshe ni Mungu wa multiplication, ni Mungu wa addition, haiko Mungu wa soustraction wala wa division. Ni Mungu mwanaweza ongeza kukidogo yoko nayo na anaweza zidisha vyenye biko mikono yako. Kumbe haina sababu ya kukaa kimya, tumia uwezo ulio nayo. Mimi napenda neno Mungu anambia Gedeon, anamwambia uende pamoja na nguvu ulizo nazo, va avec la force que tu as. Juu Mungu amwambia aende na nguvu yenye kona, alireconnaître kama Gedeon ni faible. Donc yenye Gedeon aliavoué kwa macho ya Mungu ni kweli. Mais différence ya Gedeon na Mungu ni nini? Mungu ni Mungu, anaona passé yako, anaona présent, anaona avenir, anavichanga vyote pamoja, anakuita mwele jina. Au moment yenye uko na jina yako ya passé na ya présent binakupa boga. Mais aux yeux de l'Éternel, Dieu sait que c'est toi le futur premier ministre de ce pays. C'est toi le futur gouverneur de ce pays. C'est toi qui iras défendre ce pays aux Nations Unies. Uko hapo unakaa unatulia, lakini katika mpango wa Mungu iko na ingine jina yenye anajua. Mtu aseme amen. Ndio maana Jacob atajiita Jacob, mais Mungu atamwita Israeli. Macho ya Mungu haione mtu, macho ya Mungu inaona taifa. Niko naongea na mtu mmoja mwenye ulikuwa wewe peke, Mungu akuelevee hapa. David alijua kama huku kwenye niko sitakaa kimya. Attaque ya kwanza anapata attaque ya dubu. Anapata attaque ya simba. David anaua hivi vitu viwili. Anawaza iko na défendre troupeau yake. Kumbe plus tard hii exploit yenye anazarau ndio save yenye itamudefendre devant Saül, na hapana tu ile itampatia na nguvu ya kuaffronter Goliath. J'aimerais dire à quelqu'un, ne néglige jamais un faible commencement. Ce que tu vois aujourd'hui comme une faiblesse, avec le Dieu de cet autel, sous l'onction apostolique de mon Père, je déclare que Dieu te fera asseoir avec les grands. Il y a le temps qui court derrière moi. Je vais aller trop rapidement. Biblia inasema umuinua mnyonge. Toka wapi? Problème uko nao yetike kale mavumbi juu ya kueleve. Hautapataka siège parmi les grands na uyetika kuikala chini. Un jour foule mwe na kuia Yesu anabambia ne soyez pas agités, mettez-vous. Et puis on leur donna à manger. Shida yenye uko nayo hauyetika kuikala chini. Différence katikati ya Jacob na Zakayo ni nini? Yesu ataingia Yeriko, Zakayo anakatala mungoye ya chini, anapanda kumkuyu. Resultat ya Yesu ni nini? Kila mwenye alijikuta eko yulu, maandiko nasema kila ajipandishaye salipita kwa Zakayo iko akamwambia Zakayo shuka. Kuko watu wenye balishabakia chini juu ya kujiinua. Frange na ishaka, sikse na ishaka, masife na ishaka, buyane na tepetaka, paka unajiona ovyo. Kuna watoto wadogo wako wanazaliwa saa hii uko na msarau mu quartier, mais kesho.
Soko natukana watoto mu quartier kwa na réserve. Kwa moneza tukana wa batoto masiku bana heshima, bako na heshima molijikomporta mubaya panda temps yako. Tuko na baraisi balirenye mu Afrika sai ni ba réfugiés. Panda renye ya baliwazia bako desi ya kila mtu. Mais kuko mwenye Mandela Ishaka na ni citoyen mpei yake na hana problème. Tuko na momoa hapa Mkongo. Iko kwake na mnaenda pa visiter mnalipa. Hana pression ya kitu yulu ya kichwa. Roho inatulia. Ambia mwenzako jishushe. Lakini Yakobo, Biblia inasema alikuwa analala akaweka kichwa kwenye jiwe. Resultat yake par rapport na Zakayo ni nini? Maandiko nasema jua alikutanika iko chini, akaona eshele nashuka, baange bako banashuka na bengine banapanda. Mimi natambia mtu moya, katika hii kujishusha kwako, katika kubaki kwako kwa mavumbi, kuko siège yenyewe kuna kuréclamer. Leo Mungu akusaidie, akutoe kwenye mavumbi, muinua wanyonge aguse mvumbi juu yako. Du fumier, il relève l'indigne. Mimi natasema hivi, position yenye unaoccuper mfamie isitumaki unawazia kama ndio mwisho mpango ya Mungu. Acha nikwambie hivi, batoto balizaliwa katikati mfamia bapatake sifa. Banazaliwaka na ba premier né balishakula. Juu mtoto wa kwanza anazaliwa famille ko na mungoya. Njo mtoto mwana mzazi alikulia deni juu atoke ku maternité. Wa pili na anakuya uwezo ingali, wa tatu, wa nne. Sasa ule wa tano, wa sita, wa saba unakuyaka bazazi basha comprendre masolo. Domaine basha yelewa. Ule wa mwisho tena wa muzee. Sama amekuwa na mzala mnganga anamwambia tutakwambia kama huyu tunakufunga. Mama mumlete basi nimuone. Ile upendo yenye alisikia kwa kwanza ikarudia tena kwa huyu. Me aba katikati njo wale wa Esau kwa upanga watajiokoa. Niko naongea na mtu mmoja, kama peu importe position yako, Mungu iko na plan na maisha yako. Dans Actes des Apôtres chapitre 13, j'aime ce que le verset 22 dit. Après le puis les a rejeté, Dieu leur suscita pour roi David, auquel il a rendu ses témoignages. J'ai, moi Dieu, trouvé David, fils d'Isaï, l'homme selon mon cœur. J'aime ce qui termine, l'homme qui accomplira toutes mes volontés. Écoutez, Saül na David bote ni baroi bana régner mu Israël yenye ni nation ya Mungu. Israël du début mpaka mwisho, Mungu anaitaka mon peuple. Mungu anatia mtu anarégner. Mais utofauti na ya David na Saül ni nini? Saül ilikuwa ni choix exigé par batoto ya Israeli. Bakambia Mungu, tunataka utupatie mfalme. Mungu akasema vile munalomba roi, kamata Sauli huyu. Kuko majibu Mungu anaweza kupa zinafanana majibu kwa mbali. Mais utakia kujirendre compte que haikukuwa jibu selon ngizi ulitaka juu likaza Mungu. Nimeona mtu anaingia mbirongo ananiambia, papa Fredi akinikatala, pastor, mimi najiua. Nikaona mwatajiua na baya mkatala. Nikimwambia hapana, manake anajiuia mbiro yangu watanifunga. Nikampa jeûne ya 7 jours, fia kaifunga. Na Mungu ni wa ajabu.
Mungu akampa Fredi. Useme amena. Siku balipondanaka, anakuya mubiro niombe, Mungu ananiambia munyamanzi. Alisema bakimkatala afanya nini? Mwambie ajiue mzuri. Donc kila kenye Mungu alikupatiaka juu liforce, kikipata problème kuko risque Mungu asiintervenir ndani. Mais kila kenye ulipata kwa magoti pamoja na kuvumilia, kikipata matatizo kilete kwa Bwana, kitaleta solution, sababu ni volonté parfaite ya Mungu. Ndoa ya mapenzi ya Mungu, hata munapata shida zae, munapata solution na muyaomba. Muko na une semaine amsemeshanake. Bwana anaingia munyumba, anasema mameno yuko wapi? Yo kumafiga. Anarudia yeye peke yake, chérie nikupita hapo sikukuona. Njoo jambo na njoo unisamee. Mapenzi ya Mungu inaendelea. Ndoa mapenzi ya Mungu, Bwana anaweza kuwa semeshe bibi mesano na watoto balizala. Anaita bibi yake anamwambia kuya, mimi nakusamehe. Niliona mariage mwa banakwazana, Bwana yeye lomba pardon, alikaandika karatasi. Sasa alifika mbele ya bibi akaiangusha. Kisha akajiendesha. Bibi anamwambia kuko unaangusha. Anafaa sambla saa mwasikii. Bibi na akasema curiosité, acha nifungule kufungula, kaandika chérie nisamehe. Kama mariage ya vile Bwana yelomba pardon. Anaweza lombea musipere, anaweza lombea muplante, anaweza lombea mubaze. Siku tona mnakwazana na Bwana anakuletea kitu, maka anakuambia nisamehe. Sasa usikaze roho yako. Ile kado anakuletea jina hayo, usikiapo sauti ya Bwana Mungu. Usiufanye moyo wako kuwa Rusha makofi, nipatie amena mara tatu niongee. David kenye kilituma Mungu anamchagula ni nini? Mu David mulikuwa qualité tatu zemi nataka kuprêcher mbele niache baba akukirie mema juu ya mwaka, juu ya huu mwezi wa 11. Nini tatuma Mungu anarejete Saül, anarécupéré David? Église, ne soyons pas hypocrites. Ukikamata profili ya Sauli, unakamata profili ya David, kama we njo mwenye ulibatiaka, hauwezi chagula Daudi wache Sauli. Bakileta madega za David na madega za Sauli, bazinipatie mie Pasteur Amos nichagule au moins Sauli. Mais malgré ma imperfection za David, pourquoi Mungu anasema yeye ni mtu kama moyo wake? Ndio maana nimeambia église, kuingia yetu mbingu hatuingie tu tuna mérite. Benye bana mérite mbingu ni 144,000. Benye parapande kilia teko nafanya zambi anaenda bila kubalaga. Na wewe moko muzene de prière ya 10 jours, mais mtoto walimucha kwa masomo kisha kamwambia arudie, mais murona bakiwa na kuwazika nako ku 10e jour na bakia. Tutaingia mbingu ni kwa sababu tu ya neema ya Goligota. Ile damu ya Yesu ilimwangika kumsalaba ndio ilitupatia accès mu mbingu. Au moment ile 144,000 batatuna tuko tunaingia, tutaingia tuko tunaboite. Nous, nous sommes l'église davidique. Malgré les imperfections, mais Dieu nous aime quand même. Hatumérite ku profil extérieur, hatuwezi ingia. Juu ya neema. Pokea hii neema ya Yesu katika jina la Yesu. Kadiri uko unasimama uko unapiga mikono, pokea hii neema kwa jina la Yesu.
Pokea hii neema kwa jina la Yesu. Na ikiri kama nabii juu ya madhabahu, ipokea ile neema katika jina la Yesu. Grace kupatia accès kwenye ungeliingia wewe peke. Sema amena mara tatu kikaa chini. Première qualité ya David, mu David mulikuwa ce qu'on appelle l'obéissance. Ambia aliye karibu yako utiifu. Acha niwaambie hivi, armée haikuwake nguvu. Mebia nguvu mu armée ni kusema vos ordres. Usone ennemi, unataka ponda, bakwambia repli. Na yamu wae mkureplier bakupiga mkichwa. Tingiza aliye karibu yako mwambie obéissance. Mu 1 Samuel chapitre 15 verset 22, Mungu anaambia hivi Saul, l'obéissance vaut plus que les sacrifices. Katikati ya binatuma mie Mungu mina kurejeter, muko désobéissance. Église de Dieu, hakuna bitu Mungu anachukia kama kutokutii. Ministère inexige obéissance. Ndio maana Kristo wakati ya kuchagula wanafunzi hakubaita watumishi, alibaita wa disciple. Dans le mot disciple, il y a ce qu'on appelle la discipline. Tu ne deviendras jamais un bon serviteur si tu n'as pas la discipline. Et la discipline exige l'obéissance. Sitaki utoshe hii hapa à vos ordres. Basi inakulomba nini? Ndio maana kila mwanamke mwenye alikuwaka obéissante ndo akumshindaka. Nilijiposer question, nilisema tena la fois passée, pourquoi leo na restaurant zetu za ajabu bebako ndani ni bafia ma nchi zingine? Musha constate ile? Sitasema nchi isikie kuwa oh inakuwa vya ajabu ajabu. Ah ah. Mkiona restaurant tel, il y a les filles de tel pays. Mkiona huku ni bale mengine. Ça, pourquoi mimi najiposer question? C'est parce que nos femmes congolaises sont plus autoritaires. Hawezi mwambia panguze meza na ipanguza, kuletee kirda na aifanye na kuletee maya aifanye, na umwambie na ilianguka vitosha, atakwambia na ugusa pale. Mimi nasema Mungu akupatie roho ya obéissance hapa. Mkongo tu mnakuwa mwanamke mwanza kuambia usiwazie mimi siku yake na mimi naweza kuambia na wewe. Make kulugha nyingine nataka kuambia vile yuko anifanyie na mie naweza kufanyia. Est-ce qu'il y a une femme ici? Lève ta main. Que Dieu t'accorde l'obéissance. Mu David mulikuwa obéissance. Tout ce que Dieu veut pour toi, c'est l'obéissance. Deuxième qualité. Et l'obéissance à Dieu se résume en deux choses. Un, l'obéissance à sa parole. Bien-aimé, kushindwia mwi kanisa kama haiko tu lizaliwa juu ushindwe, manake kichwa yako bakiwe ku santé mentale juu na mwenye asiki yake mwa hii église anaweza sikia. Bandugu, umuko bashirika benye ni bahubiri kuma province ingine. Deux, obéissance à ses commandements. Mungu iko na macommandement zake, amri anazitia ukitaka kufaulu. Ndio maana mimi napenda Josué. Josué wakati ana succédé Moïse, Mungu alipenda fungule kichwa wa Josué parce que Israeli balimwambia tuko na wewe, tutatembea na wewe ya condition. Tuone vyenye Mungu alifanya kwa Moïse tuione kwako. Mungu akamwambia mwenzako jua aweze hii vichwa ni vya kukufa. Alijifungia kunini? Ku parole. Josué 1 verset 8, la Bible dit Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Méditez-le jour et nuit et en les mettant en pratique. Ainsi tu réussiras dans tous tes projets, dit l'Éternel. La réussite se trouve dans la parole de Dieu. Le succès se trouve dans la parole de Dieu. Le mariage, c'est dans la parole de Dieu. Plus tu acclames, que le Seigneur exauce cette prophétie dans le nom de Jésus. Tout ce que tu cherches se trouve dans la parole. Munajua ni muko desi. Munalana makae za Bwana nasema kumbe bibi ndio alisemaka. Kwa lukalo apata hapo shaluweka kushinda hata préparation examen d'État. Kwa sio wanafunzi wanaenda tafutia mantikuse wapi? Mange tu machumba maombi. Kuko watu washenda bulana bangali hapa. Si wewe ndio baliambia le 17 mars wewe haiko tu na wewe musai. Si balikuwa ushalungia mukae. Mimi nasema hivi leo kupitia neno hapa kwenye madhabahu ya neno la Mungu, kwenye madhabahu ya Jehova Nisi, Bwana akufanye ufaulu kupitia neno. C'est par l'évangile que nous vaincrons. Pas par la magie, pas par les fausses prophéties, pas par les manquiona, pas par des montages, pas par des CD, c'est par la parole de Dieu. Kila église iko na idéologie yake. Est-ce que quelqu'un peut me dire amen trois fois ici? Deuxième qualité, Saül alishinda David, c'est l'humilité. J'aimerais que tu dises à ton voisin l'humilité. Aïe. Kuko utiifu na humilité. Humilité msio ndio nini? Unyenyekevu. Kunyenyekea kwa kunyamaza kimya mkutano. Unaweza nyamaza wala usicheke juu kuna mapengo. Kuko mwezi cheka katikati ya watu juu ya meno. Kuna meno ya binti utacheka nini? Kuko mwanaweza nyamaza kumbe lugha njo hayui. Watu kule kwetu jana unafika utaongea nini? Tukipiga masolo utanyamaza au nyamaza juu kuna hekima, unanyamaza juu lugha njo hauyui. Bishanifikia mu 2015 nila voyager. Ninaingia fasi moja papa najua akutana environnement ya wazungu. Mimi naingia mle ndani lugha zao kasema na kumasomo. Mungu asamee walimu. Mungu asamee walimu. Tungeweka kama système métrique sasa tumevaa fasi na magéométrie. Unasikia mtu analeta jina yapata hapa c'est exponentiation dans Z. Wapi mu maisha? Pesa tu balijifunza anglais MONUSCO kaingia leo ni ba interprète banasimamisha manyumba. Si ana magéométrie yetu na lumetre lwapata hapo na kwa saa monda jitundika. Finalement c'est quoi? Tukua na mwalimu wa Bisirani akaleta metre ya 5 metre siku ya géométrie. Siku moja mimi nikamata na kwa saa Yesu na msalaba. Bale walimu bale, Mungu awasamehe. L'humilité. J'aime ce que la Bible dit. Yakobo sura 4 mstari wa 6, maandiko nasema Dieu résiste aux orgueilleux et il accorde la grâce aux humbles. Musikuwa munajimbisha neema ya Goligota. Neema ya Goligota ni kwa watu wanaokuwa na utiifu. Hii haiko Ancien Testament, Nouveau Testament hii. Il accorde la grâce Aux humbles et il résiste aux orgueilleux. Maana unaweza shindwa na neema iko juu uko na kiburi. Mungu akupatie humilité kadiri uko napiga makofi, ni makalite zenye kupitia pia imani Mungu anaweza ziweka. Batu ya mingi mu maisha banashindwa juu ya manque ya humilité, orgueil mapeka. Unapata ndoa, Mungu anakusaidia, usha kesha kesho unasumbua watu. Huruma tu ya Mungu ndio ilikuingiza ndani. Uko na kichwa yenyewe na kwa fera na kuambia plante moi itakuenea uzambili. To uko na kichwa ya mtu kwa sakalea watu mpaka kwa fera na kuambia hii si ayonaka. Mungu wa huruma muinua wanyonge anakusaidia na kuingiza ndani. Pepo moya kwenu nakuambia mtu yeyote asikuonee. Unabakia na lukaratasi lwa ndonda lufuchika. Asa niko na certificat ni papier. Hii ni chuma. Bavantiria banazitupana banaenda. Ndoa ni upendo yenye mtu anakubeba mroho. Akikutosha ndani utabakia na makaratasi na chuma kumkono na hauko ndani tena. Siku tona Mungu wa huruma anakusaidia, unapata kitu mu mateso, chunga. Haiko kila mtu ndio ana uwabu nyumba. Pima uwabu wako uone kama hatakulogota mkartie. Bujene buko mkartie unakungua kwa mikono. Kama katakuwa anatoka na 9h kingine 11h. Heshima inavunjika. Unaweza shindwa heshimia Bwana juu ngali naye. Ujikute kwenu ndio taya valere yake. Kuko mako la kudanganya nje ya mwako, meupime mwambia ni bebe leo. Atakuuliza nikubebe. Ambia mwenzako sitatoka. Imenifikia mu maisha, niko nasoma, nilikuwa kuitiji. Niko mu 3e des humanités na ndio sikuwa nifukuzaka. Tunafanya erere na mwenzangu kumasomo. Tuliacha prof wa dessin industriel alishachapa dessin ku tableau. Kapepo kakanizungumza, mwende muvute vile. Sikuuliza shifo iko wapi, nilikuwa na tricot. Nikavuta mwingine jamaa akakia akanisaidia, alikuwa mrefu kunishinda, akavuta vya yulu. Recreation kaisha, il faut tuanze chapa. Banafunzi wanaingia dessin haiko. Kumbe prof aliacha dessin ku tableau juu anajua première heure hatakuwa. Dessin tatuokipe kisha narudia. Préfet anasikia, à l'époque ilikuwa ni mzungu mwa Honorato. Fujo kwa masomo. Qu'est-ce qu'il y a là-bas? Nous sommes libres. Kumbe wenzangu ndio bako libre, mi niko prisonnier. Ona fujo ya msoko isitumako na sauli ulienda hemea nini? Mwenzako anazaliwa mjamaa kitajiri, banamwambia aombe mkanisa, haombe na oa mie wao, unabakia kimya. Ogome sana. Prof anakuya kuere ya kufuata ku 5e heure, kuingia tu masomo, anaangalia tableau, bekia fesa. Hakukosema na kuchunguliaka. We fatu vyako wazioko we peke, muko baine. Kumbe bujamaa buli bulikuwa ku fenêtre. À l'époque ya mafoto abikukuwaka juu bangenikamata. Akaambia prof, moi je sais c'est qui. C'est Amos. Anaichora. Et monsieur Sylvain.
Prof akusema na sie A wala B, ni ingénieur, iko na franga yake. Alienda tu ku préfecture, akaambia préfet, vous pouvez me signer ici, moi je finis mon cours, vous vous occupez avec vos élèves. Bakanikamata, bakakamata cahier ya registre, bakanivuta bila avis ya wazazi yangu, bakavuta na mwenzetu. Sikusikia buchungu ku masomo, ifo niende kwanza kwetu. Mimi nafika kwetu, bananiambia unarudia mbio juu, anasema banifukuza. Bakaenda ku masomo, baba yangu na mamangu bakabambia tunafukuza mtoto wenu atoki hata someaka hapa. Bazazi bakarudia, nilikuwa na baba alikuwa na hii babangu alikuwa kupigia fimbo umko masura hii ni tano nimeshaziona zinajua babangu mzuri. Benye balifuata sana makarate kumogo mapo wanamuyua. Babangu juu ya kupinira alikuwa anakuambia kuya ni kupiga. Alikuwa anakuambia niulize mimi naweza kupiga ngumi ngapi. Nilikula moya ikaniumbia fosete. Bali nipigaka kushinda ngoma ya mkichunde. Nikatoka après 4 jours ndio nikaenda nje. Nikapenda nijue mwenzangu naye walimupiga kufika kwao. Mimi namuuliza, wananiambia wewe ndio ulituma mtoto wamfukuza kwa masomo. Nikauliza iko wapi? Ase tulimupiniri, alienda Kinshasa. Pinisho ya mwenzako inafanana jibu ya maombi yako. Mimi natambia mtu hauko watu wote, uko wewe peke. Pigania maisha yako, pambana mpaka dakika ya mwisho, mpaka Bwana atakapokusaidia wewe. Maisha haikuji hapa uzembe. Kuna watu watafaulu sababu walipigana, kuna watu watafaulu sababu Mungu aliwawekea mkono, na kuna wengine watafaulu sababu walitafuta maisha. Acha kufatana fatana na maisha ya watu, tengeneza maisha yako. Vyako havitakushinda ufatane na vya wengine. Mtu malipita iko natoa kama lidunda se, anguko. Mbo akianguka alikuangukia we. Ambia aliye karibu yako, l'humilité précède la gloire. Mimi natamaliza nipandishe babangu kwa madhabahu, niache microphone, lakini niko naongea na kanisa kitu kimoja. Trône yenye utaikala iko katikati ya wakubwa. Il y a un siège vide, mais parmi les grands. Ta place n'est pas parmi les faibles. C'est des faibles où il élève pour les faire asseoir parmi les grands. Kuzaliwa dhaifu inawezekana, lakini kufa mdhaifu ni utashi wa mtu. Kuzaliwa maskini c'est normal. Hata Yesu alizaliwa maskini, ni mtoto wa seremala, kila mtu anajua. Mekukufa, Yesu hakukufa pauvre. Biblia inasema mimba yake iliingilia Nazareti, mtoto akazaliwa Bethlehem, akakufia mkapitali Jerusalem. Tu vois comment un grand marche? Nazareth, Bethléem, Jérusalem. Je suis en train de déclarer à quelqu'un. C'est de Masisi où tu es venu. C'est de Minova de Sake. C'est de Beni, je ne sais pas d'où. Mais je le jure sur cet autel que tu ne mourras pas ici. Tu ne mourras pas ici. Tu ne mourras pas comme ça. Tu ne mourras pas faible. Il y a ton siège qui te réclame. Lève ta main, dis inawezekana. Troisième qualité pour terminer. Répète avec moi la patience. Hata usiku ukawie, butakucha tu, butakucha tu.
Wengi unaviona vinakawa, mais asubuhi ya neema itakuja kwako. Simama kwa miguu yako miwili.